Miongoni mwa swali ambalo wengi wanajiuliza hasa mashabiki wa soka hapa nchini, kubwa kuliko ikiwa ni mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club, ni je, ni kocha gani ambaye atakuja kwa ajili ya kukinoa kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo tunafahamu siku ya hivi majuzi waliweza kutangaza rasmi kuweza kuachana na kocha wake mkuu ambaye alikuwa ni Nasreddine Nabi. Mambo yakawa hivyo, na of course tumepata taarifa nyingine kuhusiana na Kaze kuweza kuondoka rasmi hivi sasa ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Bado taarifa kamili, lakini mambo yako hivyo kutokana na kushindwa kufikia makubaliano. Mambo yako hivyo kuhusiana na Kaze pamoja na Young Africans, bado makubaliano hayajafikiwa. Sasa ni nani mrisi sahihi wa kocha Nabi ambapo tayari amekwisha kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans? Nina listi ya makocha ambao wanapigiwa chapuo kuweza kudondoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans kwa ajili ya kuweza kukinoa kikosi hichi. Nitakupa hili potential ama ni makocha ambao ni potential, pengine huenda mmoja wapo kati ya hawa akatua ndani ya klabu ya soka Young Africans na kuchambulia hapa pia. Kwa mujibu wa Mwana Spoti imeweza kuchambua kuhusiana na hili, na majina ambayo yamewekwa ni jina la Pitso Mosimane mwenye miaka 58, Florent Ibenge ana miaka 51, lakini pia Juan Carlos Garrido, Faouzi Benzarti, pia Nabil Maaloul, lakini pia Omar Nai ni miongoni mwa makocha ambao wanatajwa. Lakini kwa upande wa Mosimane inaweza kuwa ngumu kidogo kwa upande wa financial kutokana na namna ambavyo alikuwa analipwa na klabu ya soka ya Al Hilal ya Saudi Arabia ni takriban milioni 280, I mean 230, si mchezo, ambapo ni mshahara mkubwa zaidi. Katika makocha hao wanaopewa vipaumbele ni Waarabu Faouzi Benzarti na Nabil Maaloul ambao wote ni raia wa Tunisia. Alipokea anapotokea Nabi. Pia Ibenge ni kocha mwingine ambaye anatajwa kutokana na urafiki wake mkubwa ambao anao na coach, I mean, na rais wa klabu ya soka Young Africans Hersi Said. Lakini Nabil ambaye pia alikuwa ni kocha Esperance ya Tunisia, alinyakua ubingwa wa ligi kuu nchini humo mara tatu misimu wa mwaka 2010, 11, lakini 11, 12 na 21, 22. Upande wa kimataifa Nabil alitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2010, 11 akiwa na Esperance kutoka pale nchini Tunisia, na msimu uliopita pia alikwenda nchini Kuwait akiwa na klabu ya Kuwait Sports Club na alibeba ubingwa wa ligi kuu mwaka 2021, 22. Na kwa upande wa Faouzi pia ambaye anakinoa kikosi cha Etoile du Sahel kinachoshiriki ligi kuu pale nchini Tunisia na yupo kwenye orodha hii pia. Nafahamu pia mkataba wake unamalizika Juni 30 ya mwaka 2023. Faouzi pia alichukua kombe la ligi ya Tunisia mwaka 2014, 15 akiwa na Etoile du Sahel. Kwenye ligi ya Morocco pia amechukua ubingwa wa msimu miwili mfululizo akiwa na Wydad Casablanca mwaka 2018, 19, 2021. Upande wa kimataifa amechukua ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 1993, 94 akiwa na Esperance ya Tunisia na kombe la shirikisho Afrika mwaka 2014, 15. Jina lingine kubwa ni kocha raia wa Morocco na England ama Uingereza kwa lugha rahisi, Omar Nahi ambaye pia amewahi kuifundisha klabu ya soka ya Wydad Athletic ya nchini humo pia akiwa kama kocha msaidizi, naye pia yupo kwenye hesabu za klabu ya soka Young Africans. Nahi mwenye miaka 45 mwenye leseni ya ukocha wa juu UEFA Pro akiwa na ile ya CAF A pia. Mbali na kufanya kazi Wydad msimu wa 2021, 22 alikuwa kocha wa klabu ya soka ya Mouloudia inayoshiriki ligi ya pale nchini Morocco. Mambo yako hivyo. Hii ni listi ya makocha ambao wanapigiwa chapuo na klabu ya soka Young Africans, pengine mmojawapo, lakini miongoni mwa jina ambalo linatajwa sana hivi sasa ni jina la kocha wa Al Hilal kutoka pale nchini Sudan. Huyu si mwingine ni Florent Ibenge. Florent Ibenge tunafahamu urafiki wake na klabu ya soka Young Africans, lakini pia pale nchini Sudan hali si shwari, inatajwa kwamba ataondoka na mambo yako hivyo, na inaweza kuwa ni option Nzuri kidogo kwa upande wa Young Africans. Kikwazo kikubwa ni mshahara kwa makocha hawa wakubwa Pitso Mosimane pamoja na Florent Ibenge. Tutafahamu na tutajua kile ambacho kitaendelea. Of course tumehakikishiwa kwamba CV nyingi sana zimedondoka hivi sasa, wengi wanataka kazi na vitu kama hivyo. Tutakufahamisha kile ambacho kitaendelea. Endelea kutufuatilia, subscribe.